Na atawania kupitia tiketi ya chama cha Ford Kenya. Hafla ya kuidhinishwa kwake iliandaliwa leo katika uwanja wa Posta mjini Bungoma, ikiongozwa na kinara wa muungano wa Kenya Kwanza Moses Wetangula. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Uchaguzi mkuu wa Agosti 9 unapokaribia, wanasiasa na viongozi mbalimbali wanajipanga kuwania nyadhifa mbalimbali. Hii leo Spika wa Seneti Kenneth Lusaka ameidhinishwa kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma.
Tukivishe tusikivishe? Haya, ndio hiyo tumemvisha.
Wakiongozwa na mmoja wa vigogo wa muungano wa Kenya Kwanza na kiongozi wa chama cha Ford Kenya Seneta Moses Wetangula walipiga kampeni katika vituo vya Kamukuywa, Kimilili, Chwele, Mayanja, Kanduyi na hatimaye katika uwanja wa Posta mjini Bungoma. Lusaka katika hotuba yake amedokeza kuwa na nia ya kurejesha hadhi ya kaunti ya Bungoma kwa kuboresha elimu, afya na biashara ya wafanyabiashara wa chini, huku viongozi wa Kenya Kwanza wakitaja kumuunga mkono katika kinyang'anyiro hicho.
Mnakumbuka nikiwa gavana wenu wa kwanza, mimi nilikuwa nimefikisha mfuko ya mbolea 750 kupeana kwa wale ambao walikuwa hawajiwezi, na nilikuwa na budget ya shilingi 6 billion peke yake. Hawa wamepata bilioni 12, wamerudisha wanapeana mfuko 200 peke yake, na mbolea saa hii ni shilingi 6,500. Kwa hivyo mimi nikirudi nataka kuhakikishia ile mbolea turudishe ifike 1,000 kusaidia wale ambao hawajiwezi.
Turudishe Bungoma kwa mikono ya kiongozi ambaye anatumia pesa zenu kulipa vijana kutukana watu kwa mitandao kutoka asubuhi mpaka jioni. Lazima Bungoma iheshimike na jiheshimu.
Wakati ile nilisikia kwamba amenunua mitungi ya COVID, hii mitungi ya corona at shilingi 10,000 kumi kumi kumi, na huko kote tulikuwa tunanunua hiyo mitungi shilingi 200 200. Nikaona huyu Wangamati ni mtu wa kwenda nyumbani.
Viongozi wa Kenya Kwanza wametaka kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kufika mbele ya NCIC kwa matamshi ya uchochezi.
Tumesikia Raila Amolo Odinga akisema mambo ya madoadoa kule Wajir. Tunaomba National Cohesion isummon Raila Odinga mara moja.
Wameendeleza sera za Kenya Kwanza wakitaja kuwa naibu wa rais William Ruto ndiye atakuwa rais wa taifa hili katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti 9 na kuboresha uchumi kwa mpango wao wa bottom up.
Tutaangalia maslahi ya mwananchi wa chini. Ile economic model inaitwa bottom, bottom, bottom.
We are going to stop them at the ballot. Raila ukimuuliza mipango ya vijana anakuambia kumepambauka.
Hata hivyo, wamesuta serikali ya kitaifa kwa kuhangaisha sekta ya bodaboda nchini baada ya kisa kilichofanyika Nairobi hivi majuzi, wakitaka Rais Uhuru Kenyatta kuadhibu wale walio na makosa.
Mhalifu Nairobi si mhalifu Bungoma. Mhalifu Nairobi si mhalifu Mombasa. Leave boda boda alone.
Ningeomba Waziri Matiang'i asome lebo na asome namba, awaachilie hiyo pikipiki mara moja.
Ni msimu wa siasa, wanasiasa wakijiunga na vyama na mirengo mbalimbali, na mtihani uliokusalia ni kwa mwananchi wa kawaida kuchagua kiongozi aliye bora na si bora kiongozi. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.